Wakati sasa tumemzoea huyu Yesu, tumemzoea huyu Mungu, tumesahau utukufu wake, tumesahau damu ya mwanaye ya thamani, tumesahau kama yale maji hayakuwa yanatutakasa, lakini tumetakasika kwa damu ya Yesu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kila itwapo leo tafakari kwamba alipigwa msalabani kwa sababu yako. Ndio maana ukiliita jina lake umepona. Ukiita jina lake umekuwa huru kutoka kwenye vifungo na mikasa yote uliyokuwa unaishi nayo ya dhambi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Jina la Yesu ni zaidi ya yale maji tuliyokuwa tunajitakasa. Jina la Yesu ni zaidi ya yale majoho yale wanayovaa mpaka leo. Jina la Yesu ni zaidi ya vitambaa na mikate na keki ambazo kuna watu bado tunaenda kula. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Mwabudu Mungu kwa uzuri wa utakatifu wake. Njoo mbele zake kwa kutetemeka. Unajua, kuna wakati mimi huwa kama navurugwa kichwani. Hivi huyu mtu amekuja kanisani anafikiri amekuja kumtembelea mchungaji Roki hapa, au anaona kuja kanisani ni mtoko fulani? Watu wa Mungu, hebu tuishike ibada kama kitu cha muhimu sana. Ishike ibada kama vile tukiwa shule ulivyokuwa unalishika zaidi ya somo la hesabu. Maana ukifeli somo la hesabu, hivi siku hizi kuna penalty ukifeli hesabu eh? Ipo. Mliomaliza juzi kuna penalty ukifeli hesabu? Imefutwa? Ehe, watu wengine nao wauliza dawa. Ukifeli hesabu kuna penalty? Haipo. Ah, kumbe yupo baba yao. Haipo. Ah, basi na hata haina mfano. Zamani tulikuwa hata ungepata A zote alafu kafeli hesabu umeshushwa. Sawa eh? Kama ulikuwa na division 1 ukipata F ya hesabu unaenda 2. Ukiwa na 2 ukipata F ya hesabu unaenda 3. Sawa eh? Lakini sasa siku hizi wanaingia mpaka na calculator, sijui hata kama na F zipo. Mungu atusaidie. Watu wa Mungu, yaani najaribu kukuonyesha umuhimu wa ibada. Unapokuja ibadani, usije kama unamulizisha mchungaji Roki. Unapokuja ibadani, usije kama unamfurahisha mzee kiongozi. Njoo ukijua unakuja kutengeneza mahusiano yako na huyu Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Njoo ukijua kwamba unakuja kusema na huyu Mungu aliyejibu la maswali yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawashukuru viongozi ambao waliona hili neno kwa mwaka huu kwamba litukumbushe umuhimu wa ibada. Litukumbushe umuhimu wa ibada. Tukumbuke kwamba maisha yetu ni ibada. Pale mtaani wakuone, yani ili mtaani wakuone kwamba wewe ni mtu uliyeokoka, wakufahamu kwamba umeokoka, ni kwamba maisha yako ni ibada. Si ndio? Huwezi ukawa unashinda umebeba vijora unasutana na wanawake wenzako, alafu akatoka jirani, akatoka mchungaji akisema namtafuta Mama Kimu anakaa mitaa hii. Mama Kimu yukoje? Mama mmoja hivi mlokole. Hapa mtaani kwetu kwa kweli hakuna mlokole. Si haya maneno yanasemwaga eh? Hapana, yule mama anaendeshaga kagari fulani hivi kamebabuka hivi. Nasema yule mama ameokoka. Ndiyo, yule mama ameokoka kabisa, ni kiongozi kanisani kwetu. Maisha yako mtaani sio ibada. Ndio maana unaleta maswali, wanajua huyu naye kaokoka. Tena wengine wanasema kama Mama Kimu ameokoka na mimi nimeokoka. Hapo inawezekana amekutana na mlevi fulani.
Mungu atusaidie. Hebu tujitahidi kuishi maisha ya ibada. Mtaani watujue, familia itujue. Familia wanaweza wasikuelewe kwa sababu zao walizonazo. Unajua, tunapookoka, cha kwanza familia zetu wanatamani watuone tunaishi kama malaika fulani. Chochote unachofanya wao wana maswali nacho, kwa sababu hawajamjua huyo aliyeko ndani yako. Sawa eh? Lakini hebu fanya wewe uwe sababu ya wao kumjua huyo Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Fanya mpaka ifike wakati asema huyu hii mitego tuliyomtega akashinda, kweli Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumwabudu Mungu kwa kumaanisha. Tunapokuja mbele za Mungu tuje kwa kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ulicho nacho, jua kwamba umekipata kutoka kwa Mungu. Haleluya. Jua kwamba chochote ulicho nacho ni rehema za Mungu. Hivyo ulivyo ni rehema za Mungu, mtu wa Mungu. Mungu akusaidie. Mimi nimezaliwa kwenye familia yenye watoto wengi kidogo, ingawa zamani zile haikuwa shida. Tumezaliwa watoto 7. Wangapi wametoka kwenye familia ya watoto 7? Wako waliozidi, wako wengine hatusemi mpaka 40 na kitu. Lakini familia za kawaida, sasa hatusemi zile za watu 40, zile za kawaida, baba mmoja mama mmoja, watoto 7. Kwa hiyo tulikuwa na kamaisha fulani hivi ambayo kwa kweli hatukuwa watu tunaomjua Mungu sana. Kanisani tulikuwa tunaenda, lakini ndio hivyo, mpaka uingie kanisani ndio muone Mungu. Sawa eh? Namshukuru Mungu leo yuko mdogo wangu. Inawezekana huwa ninawadanganya. Unajua watu wanasema ukitaka kusema uongo unasema nilikuwa na mbwa wangu. Sasa mbwa watamuuliza. Sasa leo yuko mdogo wangu. Anaona aibu. Sisi tumezaliwa familia ya watoto 7. Alafu baba yetu, sijui kama kuna mmoja ambaye ana baba yake kama baba yetu. Baba asiyewajibika kwa lolote. Mama yetu ndiye alikuwa kila kitu, alime, alee watoto, fikiria na kuzaa watoto 7. Kwa watu wazima mnaelewa. Na kijijini wakati ule akitoka wodini leo kwa ajili ya huyu, wiki ijayo anaenda kwa mwingine. Akitoka anaenda yeye kwa ajili ya ujauzito. Lakini lazima arudi alime, afanye nini, watu tule tuishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa habari ya mavazi sasa nikisema hivyo mnaelewa eh? Mara zote nimekuwa nawaambia tulivaa gauni moja watu watatu. Tulivaa mimi, tulivaa na huyo na yule aliyekuwepo wiki chache zilizopita. Si mnamkumbuka yule mdogo alikuwepo eh? Tulivaa gauni moja. Yaani huyu akivaa wiki hii, wiki ijayo anavaa mwingine, wiki ijayo. Hebu imagine watu mnaofanana mnavaa gauni moja. Na sio kwamba tulishakuwa wakubwa sasa hatukui. Ni miaka 5, miaka 7, miaka 9, sijui 9 yeye. Kwa hiyo unaona jinsi gani tumepishana. Mmoja akivaa inafika hapo. Mwingine akivaa inakuja hapo. Mwingine akivaa inakuja hapo. Mnaelewa eh? Unaweza ukaelewa hiyo familia ilikuwa familia ya namna gani? Sasa mimi nisipokusimulia hivyo unaweza ukajua kama mimi nilipita maisha haya. Nafanana naye? Hapana. Lakini tuko wengi hapa tuliopita maisha kama hayo. Sawa eh? Je, hiyo sio sababu ya sisi kumtukuza Mungu? Hiyo sio sababu ya kumwabudu Mungu kwa viwango vya juu sana? Ndiyo maana nimekwambia ukimwangalia Mungu kwa hapa ulipo unaweza usielewe sana. Lakini ukirudi nyuma Miaka kadhaa unaweza ukamwinulia Mungu utukufu kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliyetutoa huko ndiye tunayetakiwa kugaragara chini, ndiye tunayetakiwa kumsujudia, ndiye tunayetakiwa kumwinulia sifa na utukufu. Atukuzwe Mungu. Wanawake, mwaka mzima tumejikongoja ili kuwatia moyo watumishi wa Mungu, lakini hata hiki tunachofanya kwa kweli si wabezi, isipokuwa ukweli tuuseme, hatujafika kwenye viwango vyenyewe. Mungu atusaidie. Mwenyekiti, Mungu akubariki na kamati yako. Mnatutia moyo kwamba tufike mahala, lakini kwa kweli hatujafika, hatujaweza. Hivi angekuja Yesu hapa, sawa eh? Angekuja Yesu hapa, alafu unatakiwa kumpa sadaka zako za mwezi mzima, za mwaka mzima. Nimuulize nani hapa? Dada Judi, ungempa shilingi ngapi? Mwaka mzima? Akasema mwaka mzima tunampa Yesu sadaka, ungempa nini? Naweza ikawa ungesema kwa vile ni mwaka huu tu, vyote nilivyo navyo nampa, alafu atanipa vingine, si ndio? Yaani angekuja Yesu hapa, tungefanya hivi tunavyofanya. Watu wa Mungu, Mchungaji Roki na wachungaji wasaidizi sio Yesu, lakini hakuna siku ambayo Yesu atashuka hapa tukampikia chai. Hakuna siku ambayo Yesu atashuka hapa tukamletea zawadi yoyote unayoiona nzuri tukampa. Sawa eh? Mungu ametupa hawa ili wasimame kwa niaba yake. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachofanya, jua kwamba mchungaji wako amesimama kwa niaba ya Mungu. Ni kweli unaomba, Mungu anajibu. Ni kweli kuna vitu unafanya mawasiliano yako na Mungu au mahusiano yako na Mungu, lakini tumepewa hawa pia ili waliongoze kundi lote hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lolote tunalofanya, sadaka zetu tunazotoa, tutoe tukijua tunamtolea Mungu. Amina. Leo hapa tumehimizwa kwa habari ya ujenzi. Tunajenga, tumeweka msingi wa ghorofa pale, unaanza sasa. Mtu wa Mungu, hebu fanya kwa viwango vya juu sana. Usifanye ukiona kama unamridhisha mchungaji Roki. Mchungaji Roki mwenyewe ana mbinu zake za kujipendekeza kwa huyo Mungu wake. Hapa ninapokuambia yeye ni kiongozi wa jimbo, tena kiongozi mtunza hazina, tena hazina yenyewe ya siku hizi ngumu, hazina ya mifumo. Wachungaji washinde kule wampigie, yaani mpaka wachungaji wa mahali pamoja wanashindwa kwenda section, wanampigia yeye, anashughulika nao. Alafu tuko kina mama Kimu, ikifika saa 7 za usiku pepo limekaba, anapiga simu, mchungaji, mtoto anahema vibaya huku. Amke aanze kukemea, au anyanyuke aje aanze kukemea. Alafu ikifika kipindi kama hiki nasema tu kila siku jamani, mwaka jana tulimpa yeye na mwaka huu tumempa. Hatumpi mchungaji Roki kabisa. Fanya kama humpi mchungaji Roki, jua unachotoa anakipokea mchungaji Roki kwa niaba ya Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya Mungu aliye juu. Biblia imesema wa madhabahuni watakula madhabahuni. Sasa tusiseme wanakula madhabahuni tukaona kama tunawapanga wao. No, ukifanya hivyo unakosea, na afadhali usingetoa sadaka yako. Sawa? Niliwaambia kuna mtu akasema mimi nilitaka kwenda kanisa lile ila wanakula sadaka.
Mchungaji amejenga pale. Nyie watu muogopeni Mungu. Muogopeni Mungu, watu wa Mungu. Mchungaji amejenga pale. Sisi wote tunapambana kujenga. Kwani mchungaji ni mwewe? Yeye aishi juu ya miti? Au yeye ni fisi aishi mapangoni? Mungu atusaidie. Unajua, ukifanya vizuri kwa mchungaji wako, umefanya vizuri mbele za Mungu. Tunajenga, hatumjengei mchungaji Roki. Hata yeye hajui kama hilo kanisa atalitumia au hatalitumia. Kama ambavyo mimi na wewe hatujui kama tutalitumia au hatutalitumia. Maana kesho ni ya Mungu. Lakini tunaamini kwamba tutaishi ili tuyasimulie matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fanya chochote unachofanya kwa kumwinulia Mungu sifa na utukufu. Haleluya. Sisi wote hatuwezi kwenda kuhubiri, sisi wote hatuwezi kuwa wachungaji, lakini utumishi wetu uko katika mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitafakari hapo ulipo, ukatafakari maisha uliyo nayo kwa sasa, na ukakumbuka nyuma kama nilivyokuambia, utamwinulia Mungu utukufu. Utatetemeka mbele za Mungu. Unajua kuna watu wakisikia habari ya kuabudu au wakifikiria ibada, yaani anapata ile picha ya kuja kanisani, viongozi wa sifa wakasimama hapa, wakaongoza wimbo wa sifa, wakaabudu, ndio ibada anayoiona. Hapana, hapana. Hapa ni kama tunahitimisha tu, lakini ibada ni maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ni maisha yetu. Kila mmoja unakumbuka ulipookoka, hofu uliyokuwa nayo kwa Mungu ndiyo hiyo unayotakiwa kuwa nayo kila itwapo leo. Yaani mtu anafikiria, tulipookoka kila mmoja alikuwa anafikiria, hivi mimi nimeweza kuacha pombe? Kweli Mungu ana nguvu. Hivi nimeweza kupona ule ugonjwa niliokuwa naumwa miaka yote? Kweli Mungu ana nguvu. Hivi mimi nimepata kazi katika kipindi hiki ambacho watu wanamaliza shule hawapati kazi? Kweli Mungu ana nguvu. Basi anakuwa na kale kamhemko, Mungu ana nguvu, Mungu ana nguvu. Mara hujakaa sawa, ameanza kula mshahara wa kwanza, wa pili, wa tatu. Aliyekuwa anaumwa amepata afya, sasa analima matembele yake, anaona atakwenda kanisani ni shida. Aliyekuwa katika hali fulani fulani, tunasahau. Mungu atusaidie. Lakini leo naamini Roho wa Bwana yuko hapa kukukumbusha. Haleluya. Roho wa Bwana yuko hapa kukukumbusha kwamba mwabudu Mungu kwa uzuri wa utakatifu. Mwabudu Mungu kwa kuogopa na kutetemeka. Mwabudu Mungu kwa moyo wa kupenda. Neno la Mungu linasema Mungu anataka wamwabuduo katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Usije kumwabudu Mungu kama vile unatimiza desturi. Kuna mdogo wangu akasema habari za watu kwenda kanisani, sasa anagombana na watu wa nyumbani kwake. Yaani mtu ibada imeshafika, wamemaliza na kutoa sadaka, mtu ndiye anajiandaa kwenda kanisani, anasema ukiona muda wa ibada umeisha, usije kanisani kwa ajili ya kuchafua nguo tu. Yaani unaongeza idadi ya nguo chafu tu, maana hujaenda ibadani. Mungu atusaidie. Usiwe mtu wa kuja kanisani kwa ajili ya kuja kuchafua nguo. Yaani unaongeza kwenye kapu la nguo chafu tu idadi ya nguo wakati hakuna ulichopokea. Njoo mbele za Mungu ukijua unakuja kukutana na Mungu aliye hai. Haleluya. Njoo ukijua kwamba naenda kukutana na Mungu. Yaani ukija kanisani uje ukijua kwamba yale maswali yote niliyokuwa nayo yanaenda kujibiwa kule. Ile mizigo niliyokuwa nimebeba inaenda kutuliwa kule. Wewe kama unakuja kanisani kichwa kimejaa, unakuja kanisani moyo umevimba, bado unarudi hivyo hivyo, unakuja kuchafua nguo.
Pole. Kwa kweli unakuja kuchafua nguo. Njoo kanisani ukijua unakuja kukutana na Mungu. Njoo kanisani ukijua unakuja kumwinulia Mungu sifa na utukufu, lakini unakuja kukutana na mwenye maswali ya majibu yako. Haleluya! Huyo ndiye Mungu anayesema anataka wanaomwabudu katika roho na kweli. Ndiye Mungu ambaye Daudi alisema mwabuduni Mungu kwa uzuri wa utakatifu. Njooni mbele zake kwa kutetemeka, leteni sadaka mbele zake. Haleluya! Chochote tulicho nacho ni mali ya Mungu. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Watoto wazuri ulionao ni mali ya Mungu. Nyumba na vyote vijazavyo nchi ni mali ya Mungu. Ametuazima tu. Amekuazima wewe, ameniazima mimi, na ametuazima kwa viwango vya juu. Kuna watu tumesoma nao sasa hivi hata habari yao haijulikani tena, walishakufa. Kuna watu umefanya nao kazi miaka mingapi, labda ameshafukuzwa kazi. Wewe unafikiri wewe ni mfanyakazi bora? Ni kwa neema ya Mungu. Hivi ulivyo ni kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumwabudu Mungu kwa uzuri wa utakatifu. Tumwabudu Mungu tukijua yeye ni Mungu asiyebadilika. Mungu aliyekuwepo enzi ya Musa ndiye Mungu aliyeko leo. Mungu aliyewafunika maadui wa Israeli ndiye Mungu anayekupigania na maadui zako. Mungu atusaidie. Mungu asiyebadilika. Tunaobadilika ni sisi. Tunapokutana na magumu tunaona kama Mungu hayupo. Hapana, hata hapo yupo. Kwani wewe ni mtakatifu kuliko Ayubu? Ayubu alikuwa mtakatifu mpaka Mungu anapiga kifua, anasema umemuona mtumishi wangu Ayubu? Lakini Ayubu alipita katika magumu ambayo wewe hujafikia saizi hiyo. Sawa eh? Hicho kikombe unachokinywea, hicho kiatu hicho unachokipitia kinachokuuma kucha na kisigino, hakijafika kiatu cha Ayubu. Sawa? Hakijafika kiatu cha Ayubu. Huo ugonjwa unaoupitia haujaufikia ugonjwa wa Ayubu, na Ayubu alikuwa mtakatifu. Kwa hiyo hicho ulicho nacho kisikufanye ukamwona kama Mungu hayupo katikati ya maisha yako. Mungu yupo, mwabudu katika roho na kweli. Mungu yupo na habadiliki, mwabudu kwa kuogopa na kutetemeka.
Amina.
Chochote ulicho nacho kiwe sababu ya kumwogopa Mungu. Haleluya. Yaani hata ile kuwa na mtoto mmoja tu iwe sababu ya kumwabudu Mungu. Ile kuamka ukaweka miguu chini ukanyanyuka ukaendelea iwe sababu ya kumwabudu Mungu. Kuna watu jana tulilala wengi, lakini hatujaamka wote. Haleluya. Jana tulilala wengi, mabilioni kwa mabilioni, lakini hatujaamka wote. Wewe uliyeamka, huo uhai ulio nao uwe sababu ya kumtukuza Mungu. Haleluya. Uwe sababu ya kumtukuza Mungu. Acha kujihurumia. Tunajihurumia, ukiumwa kidogo unasema hivi, kwani Mungu hakuona? Wewe kamuuliza Ayubu, mpaka mke akamwambia, we baba, sio mkufuru huyo Mungu wako ufe tu yaishe. Kwa maana kwamba aliuguza mpaka akasema kwani usapumzike tu, maana huku kuumwa kwenyewe ni mateso. Ndugu marafiki zake wakaja kama wanakuja kumtia moyo, kumbe wakaanza kuwa miiba. Wakasema hebu jichunguze, inawezekana umemkosea Mungu wewe. Wakati kati yao hakuna hata aliyekuwa na chembe ya utakatifu aliyokuwa nao Ayubu. Sasa maisha uliyo nayo, haijalishi unaumwa, haijalishi unapitia lipi, Mungu anabaki kuwa Mungu. Kama sivyo, Israeli wangesema yule Mungu wa Musa yuko Ambie, kwani huku ulikotutoa hapakuwa na makaburi? Kwa nini usingetuacha tukawatumikia wale wa Misri akaisha? Usiwe mtu wa kuona kama Mungu ameshindwa. Mungu wetu hashindwi. Hilo alilokuachia amekuachia kwa wakati tu. Endelea kumwabudu Mungu hivyo hivyo ulivyo. Haleluya. Hivyo hivyo ulivyo. Haijalishi ulikuwa juu, sasa umeshuka chini, mwabudu Mungu hapo hapo atakunyanyua. Haijalishi ulikuwa chini, sasa umepanda, mwabudu Mungu. Mungu bado ana mpango na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Kibada New City, mwabudu Mungu kwa uzuri wa utakatifu wake. Mwabudu Mungu kwa kutetemeka. Mwabudu Mungu kwa kunyenyekea. Mwabudu Mungu ukijua pasipo yeye wewe ni sifuri. Pasipo wewe, pasipo yeye wewe si chochote. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Vyovyote ulivyo, popote unakopita, unayokutana nayo, bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Anabaki kuwa niko ambaye niko. Mungu asiyebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Niombe viongozi wa praise team waje watuongozee wimbo wa kuabudu unaosema unastahili kuabudiwa. Tumwambie Mungu anastahili kuabudiwa. Ndani ya moyo wako tafakari na umwambie Mungu, usiniambie mimi wala usimwambie mchungaji wala usimwambie kiongozi wa idara. Mwambie Mungu unastahili kuabudiwa. Mungu wetu anastahili kuabudiwa. Mungu wetu anastahili kutetemekewa. Karibu mchungaji.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu,
Yes.